Asante sana Mr. Speaker. Nikienda kwa mada ya siku ya leo. Kwanza kabisa kuna watu ambao wanazungumzia kwamba chama cha ODM ni chama cha familia. Wacha niwaambie, chama wakati kinatengenezwa huwa kinabakia kwa familia fulani, upende usipende. Chama ya KANU wakati ilitengenezwa ilibaki kwa familia ya Moi. Chama ya ODM itabaki kwa familia ya Odinga. Upende usipende, chama ya ODM saa hii iko kwa mikono za Oburu Odinga na Mama Ida Odinga.
Na Jubilee.
Hao wengine ni kazi ni kwao tu. Chama ya Jubilee ilibaki kwa familia ya Kenyatta.
Kama
Chama ya DCP itabaki kwa familia ya Gachagua.
DCP Murang'a.
Kwa hivyo vyama zikishatengenezwa, zikishaendaenda zinabaki kwa familia.
Murang'a si hapa, Murang'a. Eh?
Kwa hivyo mtu akisema kwamba chama ya ODM ni ya familia ni ukweli. Namba 2, chama ya ODM haikutengenezwa na wenye mnaambiwa. Chama ya ODM ilinunuliwa na mwenye alinunua chama ya ODM ilitengenezwa na mtu alikuwa anaitwa Mugambi Imanyara. Raila Odinga, William Ruto, Musalia Mudavadi, Joseph Nyaga na Najib Balala ndio walikimbia wakaenda kununua chama ya ODM. Chama ya ODM ilinunuliwa na pesa zilichangwa na the 5 Pentagon members. Wacha watu wanaongea mambo ya ODM na hawajui the origin and foundations of ODM. Wakati mnasikia watu wanasema ya kwamba ODM, William Ruto was a member and he can still be a member, ni ukweli. He was part and parcel of those people wenye walichanga pesa za kununua chama cha ODM. Number 2, Edwin Sifuna mnasema ya kwamba yeye ndiye anaweza peleka ODM mahali. Unajua hao wasichana wadogo wadogo hawa wanaweza mislead chama na wenyewe baadaye watoroke. Mwanamke sio mtu mwenye anakuanga na msimamo kwa kisiasa. Mwanamke asije kuwadanganya ati sasa tunafuata mahali hapa, sijui tutapigia nani kura, sijui nani akuje kuwa governor. Hawa wananga msimamo. Wacha niambie Edwin Sifuna, you are my brother. Before utake kuchukua chama ya ODM uongoze, niliona kwa matangu ulisema ya kwamba you will not be part of those people wenye wataangusha chama cha ODM. Lakini kuna mtu mmoja mwenye ataangusha ODM. Mtu mwenye atachukua chama ya ODM aseme kwamba anaunganisha na muungano ya DCP, huyo mtu atakuwa anaangusha ODM. Hivyo ndio ODM itaanguka. Lakini bila kuunganisha chama ya ODM na chama ya DCP, ODM haiwezi anguka.
DCP ni Murang'a, Kiambu.
ODM itabakia kuwa imara kwa sababu viongozi wa ODM they are focused. Ukiangalia John Mbadi ako focused. Ukiangalia Opiyo Wandayi ako focused. Ukiangalia Hassan Joho ako focused.
001.
Simba Arati ako focused. Wewe unataka kutuletea hapo upumbavu yako sijui nani na nani.
Party leader ODM.
Edwin Sifuna kwa ODM ni mzigo.
Cheza kwa mlango ya mama.
Mupende msipende. ODM Sifuna kama sio mzigo, nataka uniulize, nataka nikuulize swali. 2007
An mawuoyo.
Professor Anyang' Nyong'o alikuwa General Secretary wa ODM. ODM ilipata elected members 99 out of 210 constituencies. 2013 Ababu Namwamba akiwa General Secretary wa ODM, ODM ilipata 98 seats countrywide, both elected women rep na members of parliament. Uliza Sifuna achievement yake kwa ODM ni gani before kuja kupiga kelele kwamba yeye ndiye anajua mahali ODM inaenda. Atuambie wakati alikuwa General Secretary, ODM iko na elected members wangapi? We need achievements and not just mouthing on social media. Kuja ambia watu kwamba this is my achievement. Sifuna needs ODM more than how ODM needs Sifuna. You like it or not. If Sifuna leaves ODM, atakuwa na kibarua kikubwa sana kusecure his seat. Therefore, watu wa ODM, let there not be anybody mwenye atakuwa anajipiga kifua anasema ya kwamba ati mimi sasa ndio nabeba ODM. Hao watu wote ni equal in ODM. Whether you have a portfolio or not, you are all equal. Whether you want to accommodate UDA or not, you must make sure that ile will ya baba Raila Odinga ndiye aliamua ya kwamba atafanya kazi na William Ruto, sio nyinyi. Nikimalizia Mr. Speaker, nasema hivi. Raila Odinga ndio bado kingpin wa ODM na kingpin wa Nyanza. He is dead, lakini he is still the kingpin. Let me confirm.
Confirm to you. Wacha nikwambie ni kingpin kwa nini? Raila Odinga amekufa, lakini enda angalia kaburi yake. Watu bado wanatembelea ile kaburi because he is still the kingpin wa Luo Nyanza. Mutaenda huko mpaka 2028 ndio mtapata kingpin mwingine. But Raila Odinga, whether is dead, his grave will still lead you as the kingpin mpaka 2028. Thank you, Mr. Speaker.